Ni pamoja na kuondolewa na wanachama wake kama kuhama makazi, kuhamia upinzani, kufariki na kadhalika. Hivyo kupelekwa tawi kuvunjikwa likiwa na wanachama 48 tu na kushindwa kufanya uchaguzi wa nchini 2017 kutokana na kutokidhi vigezo vya katiba ya chama. Mheshimiwa mgeni rasmi, tawi la Kisogo litakuwa na uchoyo wa fadhila kama haitaishukuru kamati ya siasa ya kata ya Vigwaza CCM ikiongozwa na Komredi Mpambaji, mwenyekiti wa CCM kata ya Vigwaza, Mheshimiwa Chedeli Ara Mkole. Baada ya kuingia madarakani 2017, ameanza na vikao mara kwa mara kwa wanachama na wananchi wote wa Kisogo kwa lengo la kuwarudisha wote kundini. Furaha iliyoje hadi kufikia tarehe 19 mwezi wa 7 2017 tayari Kisogo kulikuwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wapatao 253 na kupelekwa kuandaa uchaguzi wa tawi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 28 mwezi wa 7 2019 ulifanyika uchaguzi wa tawi hili kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi na kupatikana viongozi wote halali na jumuiya zake zote katika tawi. Baada ya mafanikio haya makubwa ndani ya chama kupata wanachama wengi wa tawi, viongozi tuliopo madarakani tumesimama imara kuhakikisha chama kinakuwa imara na serikali yake. Tambua umuhimu wa wananchi wa kata ya Vigwaza kwako. Uliamua kutoa matofali 500 katika tawi la CCM kata ya Vigwaza mwaka 2013. Ukiwa mwenyekiti wa kijiji Vigwaza bado haitoshi. Kipindi hiki hicho hicho, kutokana na uhaba wa maji, ukiwa mwenyekiti wa kijiji ulitoa matenki ya kuhifadhia maji ya lita 1000 kwa kila kitongoji cha kijiji cha Vigwaza mwaka 2012. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo uliwasaidia wananchi kata ya Vigwaza kwa kuwapatia wataalamu kupima macho wenye uono hafifu na kuwapatia miwani. Pia uliwapatia vifaa vya michezo vijana ikiwemo ni pamoja na jezi na mipira kata ya Vigwaza. Nasi Kisogo tunashukuru tumepata. Haya yote yalikuwa ni rasharasha ya mvua za vuli, lakini mwisho wa yote zilipokuja mvua za masika, hasa pale uliponunua gari la kubeba wagonjwa ambulance katika kata ya Vigwaza, nasi kwetu tumepata huduma hiyo kwa kupeleka wagonjwa wetu wawili hospitali ya Tumbi bila gharama yoyote, ambayo hujawahi kufanywa na diwani yoyote kata ya Vigwaza na ndani ya halmashauri ya Chalinze tokea uhuru wa nchi hii upatikane mwaka 1961. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukitambua mengi umeyafanya na umeendeleza kuyafanya ndani na kata ya Vigwaza na nje ya kata ya Vigwaza, ukionyesha kwa dhati kubwa kuwa ni kiongozi wa watu wenye mfumo wa kuigwa. Nasi tumechukua na kutambua ni kiongozi mwenye usikivu kwa wananchi wako, unawaongoza hivyo, tunakuahidi Mheshimiwa diwani wetu, hatutakuangusha ndugu mheshimiwa. Na baada ya kupatikana uongozi wa tawi, tumeanza na ujenzi wa ofisi ya tawi tofali 500 ulizotupatia ukiwa mwenyekiti wa kijiji. Pia ulituahidi kutoa saruji mifuko 10, lakini viongozi waliokuwepo madarakani wakati huo walishindwa kufuatilia ahadi hiyo ofisini kwako. Hivyo tunachukua nafasi hii kukukumbushia hilo, nasi pia tumeamua kuchangishana wanachama wote kwa ajili ya ujenzi huu, na hadi sasa jumla ya shilingi 200,000 na ujenzi uko katika hatua ya msingi. Ujenzi wa ofisi yetu tawi, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM kata ya Vigwaza ametuahidi kutupatia shilingi 100,000. Pia Mheshimiwa katibu mwenezi kata wa Vigwaza ametuahidi kutupatia saruji mifuko 10. Kabla ya uchaguzi wa tawi haujafanyika, tarehe 9 mwezi wa 8 2018 tulifanya vikao vya kuchangishana fedha kwa wananchi wote wa Kisogo kwa lengo la kujenga ofisi ya serikali ya kitongoji hadi kufikia tarehe 12 mwezi wa 11 2018. Tulianza ujenzi wa ofisi yetu. Sasa ujenzi umefikia hatua ya lita kama jinsi unavyoliona jengo hapo mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, una sifa nyingi mno za utendaji ndani ya jamii katika uongozi wako, lakini kwa leo tunaishia hapa.